Okay, moja kati ya mambo yanayotrendi kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na lile swala la Harmonize kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na shape la KAJALA aliyekuwa mpenzi wake hapo awali, na Harmonize aliposti maneno ya kuikashifu na kuikejeli shape la KAJALA baada ya KAJALA kuonekana akiwa gym anafanya mazoezi peke yake bila kuambatana na mtu mwingine kama ilivyozoeleka akiambatana na Harmonize kipindi walipokuwa wapenzi. Nikukumbushe tu kuwa hii ni mara ya kwanza kwa Harmonize kumzungumzia KAJALA toka walipoachana, na hili limezua maswali mengi na kuibua maswali mengi zaidi, kwani Harmonize yule aliyekuwa akimsifia KAJALA kuwa KAJALA na shepu nzuri amegeuka na kulikosoa shepu la KAJALA na kulikejeli hadharani bila aibu. Hili jambo limewapa sana watu maswali mengi, na kuhusu swala hili watu wamehisi labda Harmonize hakuwa akimpenda KAJALA ila alikuwa akimtumia kama kiki ya kutafuta umaarufu zaidi. Kabla sijakupa taarifa zaidi au update zaidi, ni kuombe kama bado huja subscribe channel yetu ya Bongo News, tunakuomba ubonyeze maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Sasa story ni kwamba Harmonize inasemekana kwamba amekuja kutoa maneno ya kejeli kwa KAJALA ili kuendelea kutafuta kiki zaidi, ili kuendelea kuzungumziwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na ili aweze kupromote kazi zake kupitia hiyo hiyo njia ambayo alikuwa akiitumia kipindi alipokuwa kwenye mahusiano na mwanadada huyu anayejulikana kwa jina la KAJALA Masanja. Kipindi walipokuwa pamoja, Harmonize alikuwa mtu wa kumsifia KAJALA mpaka akamuimbia na nyimbo kadhaa. Akasema hazeeki, akasema tena ni mtu wa gym, anasema kwamba umri nao ni namba 2, lakini mwisho wa siku Harmonize ameishia kumkejeli KAJALA na kulitukana shepu la KAJALA kwamba ni ana fake nyash na ana fake shape. Lakini KAJALA mpaka muda huu hajajibu chochote kuhusiana na posti hiyo ya Harmonize, na atakapojibu tutakupa update zaidi. Ikumbuke kuwa Harmonize alikuwa akiambatana na KAJALA mara nyingi wakiwa wanafanya mazoezi gym, na alikuwa ni mtu wa kusifia kila kitu alichonacho KAJALA. Alikuwa akisifia shape, alikuwa akisifia umbo, alikuwa akisifia sura ya KAJALA kwamba sio sura ya kuzeeka japokuwa ana umri mkubwa. Lakini mwisho wa siku Harmonize amebadilika na kulikejeli shape la KAJALA, na inasemekana kwamba mpaka muda huu KAJALA na Harmonize hawako kwenye mahusiano mazuri zaidi, mbali na kuwa wameshaachana. Inasemekana kuwa watu hawa sasa hivi ni maadui wakubwa sana, japokuwa bado hawajaliweka wazi hili swala. Na ikumbukwe kuwa renji alizopewa KAJALA ziko kwa Harmonize bado, na Harmonize ndio anazishikilia, na KAJALA kwa muda huu anatembelea gari lake binafsi alilokuwa nalo kabla hajanunuliwa zile renji. Huo ndio ukweli, na hizo taarifa zimethibitika pale ambapo meneja mwenyewe Dingano, meneja wa Konde Music Worldwide, alilizungumzia taarifa, alizungumzia swala hili na kusema kwamba range bado zipo, lakini akihitaji atapewa. Kwa sasa hivi bado KAJALA hajarudi kwa Konde Gang kuchukua hizo range, na bado hajamcontact Konde Gang kwa namna yoyote ile kuwa anazihitaji hizo range. Tutakapopata taarifa kamili tutakupa updates zaidi kuhusiana na swala hili. Nikuombe tu kama bado huja subscribe channel yetu ya Bongo News, tunakuomba ubonyeze maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Swala lingine ni swala lile la Mwijaku kumkosoa Harmonize kwamba Harmonize kwa sasa ameishiwa, hana hela, na Mwijaku kujisifia kwamba anapewa dau la milioni 25 na Wasafi Bet na amesaini huo mkataba siku ya jana, na anajisifia kuwa Mwijaku ni mtu mwenye pesa. Mwijaku sasa hivi ni mtu anayeenda kula bata nchi za nje kipindi hichi cha sikukuu, Krismasi na mwaka mpya, atakuwa huko nje ya nchi Istanbul, Ataenda kula bata huko. Kwa kweli hili ni swala ambalo pia limezua mjadala kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii pale ambapo Mwijaku mwenyewe amekiri kuwa Harmonize kwa sasa ameishiwa, hana pesa, na akampa muda kwamba atakuja tena kurecover baada ya haya mambo ya kuachana na Kajala kuisha na haya mambo ya wasanii kumkimbia Harmonize kuwa yameshaisha. But sio muda tutakuletea taarifa kamili kuhusiana na hilo swala la Mwijaku kumgeuka tena Harmonize na kukiri kwamba Harmonize kwa sasa hana pesa, lakini kwa sasa acha yeye abaki na Wasafi Bet, abaki kuwa chawa wa Wasafi Bet. Thank you so very much for listening to me. Hii ni Bongo News, the best online media.